Kuhusu wazee wa miaka 60 walidai kwamba wanatibiwa bure, serikali ilitamka, lakini mpaka sasa hivi hawatibiwi bure. Ukienda pale wanadaiwa hela.
Mimi ni naitwa kwanza mstaafu Alexander Nyamanda. Nalozungumzia mimi na kero yangu ni katiba. Swala la katiba ni muhimu, maana katiba, kikosa katiba ni sawa na mtu unayeingia ndani wakati wa giza bila mwanga. Katiba ndiyo mwanga wetu na ndio natupa ramani nzuri ya kuweza kufanya uchaguzi wetu vizuri kwa kufata katiba.
Na kero moja. Kero moja ni kwenye upande wa mabarabara yetu haya, hususani kutoka Musoma kwenda Majita. Hili barabara lina magari mengi mno, waliliongea kutaka kuliweka lami, lakini imeshindikana na wananchi wanataabika kila dakika na sekunde, ni magari kutoboka, ni mawe tupu, lakini liliongea zamani mno kulitengeneza, na lina hela, linaingiza hela. Sasa tunashindwa sisi. Asanteni sana.
Jina naitwa Lucas Mahuto Yugi. Mimi nina kero moja.
Simama vizuri.
Mimi nadhani kwamba utawala tulionao kwa sasa hivi katika kata hii ilikuwa ni ya huyu bwana huyu. Ilikuwa ni ya huyu bwana huyu. Sasa mjaribu kuangalia uchaguzi mkuu unayekuja. Muangalie kabisa kwa makini uchaguzi mkuu unayekuja. Msichakuri, msinini. Huyu bwana amebaka tu huyu bwana kwenye uchaguzi. Sasa kwenye kuhesabu pale kura inaleta kero kubwa sana. Kwa hiyo muwe makini kabisa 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 kwenye uchaguzi mkuu. Mimi nadhani mpaka sasa hivi yani basi huyu ndio diwani, lakini sasa kwa vile Chama cha Mapinduzi, mimi ni mwana CCM, mimi ni mwana CCM na ni balozi mpaka leo hii. Mpaka leo mimi ni balozi. Lakini sasa muangalie sana kuhusu masuala ya kuhesabu kura. Ni kwa nini? Mimi naweza kusema tu ukweli kabisa, huyu bwana uchaguzi madaraka unaisha kwa muda huu, huyu bwana alishinda kwa kura nyingi sana. Siwezi kusema uongo. Sasa muangalie hiyo kitu katibu. Muangalie sana hiyo kitu.
Kuna huu mradi wetu wa Wachina, tuna mradi hapa mkubwa wa kitaifa. Sasa huu mradi kwa uelewa wangu, lakini mradi unapokwenda sehemu fulani, yule mwekezaji kuna masuala ambayo anatakiwa ayafanye kwa jamii ile inayokaa kwenye lile eneo husika.
Ni mradi wa kuzalisha nini?
Ni mradi wa maji. Mpaka sasa hivi hatujapata maji. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa kwenye eneo letu ili hatujapata maji. Pili, kero nyingine, huu mradi umepita kwenye maeneo mbalimbali kwenye makazi ya watu, lakini yale maeneo au kwenye makazi yetu haya yamegeuka sasa, yamekuwa makorongo. Yaani wanamaliza kuchimba wanaacha hivyo hivyo. Sasa imekuwa ni kero. Shughuli nyingi za kiuchumi za wananchi zimekwama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mtu anatakiwa atoe gharama mara mbili kwa sababu wao hawajafanya utaratibu wa kufikia yale makorongo. Ni kero kubwa sana. Nafikiri hata kwa ushahidi tungetoka hapo mngeenda kuchukua hata picha pale.
Tutakwenda kutazama ya.
Mimi naitwa Zuhura Mgeta Mfungo. Tumelima TASAF miaka yote, lakini malipo yake hayakizi haja zetu. Mama yangu alikuwa analipwa 50,000. Hatimaye nilipoanza kulima pesa ikapungua, ikawa 24. Mwezi huu nimepewa 18,000 badala ya 50,000. Wakadai ni makato ya wanafunzi pamoja na ajira nyingine hazipo. Nikamuuliza mwana TASAF alipokuja, akaniambia majibu utayapata kwenye kadi ya TASAF. Mpaka sasa hivi Pesa nyingine hatujapewa, tukaambiwa mwezi wa 8, na tumelima tasafu nyingine hatukulipwa, wakasema tulikuwa tunafanyia madeni, pesa imeishia hapo. Ndio